Mwisho niwaambie mashabiki wa Simba ambao kuna watu wanajiita mashabiki au wazee wa Simba, wanafanya presi, wanawatukana viongozi wetu kina Salim Try Again, kina Mangungu, wametumwa na watu baadhi kuchafua viongozi. Niwaambie waache.
Wacha utani.
Waache. Sijamuona shabiki wa Simba kila siku anaenda mpilani pale akazungumza upumbavu wanaozungumza hawa. Nilikuwa nimewahoji Simba wakati inafanya vizuri, inamfunga Horoya yule, inamfunga ndani nje, mbona tulikuwa tuwaoni kusimama kuzungumza? Leo Simba inafungwa wanasimama wanazungumza. Walikuwa wapi wakati Simba inafanya vizuri? Niwaambie mimi najua wametumwa, najua kuna pesa wamepewa, na wapa onyo. Kama una content yako nenda kaishushe. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya, nije nionekane mtu wa ajabu hapa, jamii nishangae. Sisi wanachama wa Simba tuna timu ni upi? Sisi wanachama wa Simba tunajua mchango wa Mohamed Dewji katika timu ni upi. Sisi wanachama na mashabiki wa Simba tunajua Murtaza Mangungu anawafanyia nini, anawawakilisha vipi wanachama hasa kwenye hoja zetu. Na nimuombe mbunge Kigwangalla, my brother, kaka yangu, na mheshimu, asiingize siasa kwenye mpira. Kama ana tofauti na rais wa heshima wa Simba, waziweke pembeni, wasizihusishe na Simba. Nipo chini ya mguu wangu, na mheshimu sana kaka yangu, kiongozi wangu, my brother from another mother. Na mrespect sana, najua hasla zake na najua namna gani anavyopambania hasa jamii inayomzunguka. Asituvuruge sisi mashabiki wa Simba.
Unaniambia kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatumwa kuivuruga Simba.
Wanatumwa kwa kiasi kikubwa. Murtaza Mangungu au Salim Try Again sio yeye anayecheza mpira, anayecheza uwanjani. Wakati Simba inafanya vizuri, hawa mbona hatukuwaona wakisimama kuisifia Simba? Walikuwa hawaonekani kuisifia Simba. Leo Simba inafungwa 5. Kwani Simba ndio ya kwanza kufungwa 5? Timu nyingi zinafungwa 5-4, 5-4. Lakini maisha yanaendelea. Wanawatia stress wachezaji, wanashindwa kufocus na mpira. Jana tunaenda kudraw na timu mbovu kabisa. Niwaonye, kama mmetumwa rudisheni pesa, tuacheni na timu yetu.